Ai. Ndugu wangu Bwana Kichori, naona unanawa, kwa hivyo hii kushikashika maji ile yetu ya wazee, unajua najipangusa maji ndio nikuongee mara ya tatu ndio ionekane vizuri.
Hey, yes. Ya watatu. Mm.
Na umeanika manguo bwana, ulikuwa unafanya usafi ama umetoka hii kujenga mjengo wako hivi?
Nenda salimia mtoto yangu. Mambo. Kwa salama? Karibu twende hapo.
Hata tulipata kama viti ziko tayari tumewekewa.
Eh,
Wacha tukae hapa na kamsichana kangu.
eh,
Umeona ango? Unajua ango? Unamjua vizuri.
eh.
Sasa namna gani ndugu wangu?
Niko salama.
Nasikia unasikiza Brenda Fassie wa enzi zile.
Nakwambia siku zetu.
Nyinyi wazee mko na mambo.
Tuko na maneno.
Tukitoa kenga toni hamtaki.
Eh.
Tukitoa hii ingine ya mapenzi mapenzi hamtaki na kitambo mlipendana kutushinda sisi. Mnataka tu kina Brenda Fassie?
Bwana. Wewe unafikiria nilipata mtu wapi?
Ulimpata huko kina Brenda Fassie?
Eh, hizo masiku. Niko mnoma.
Kwa hivyo uko na tamu kina Brenda Fassie?
Niko mnoma. Usinione tu nimezeeka saa hii.
Ya, unoma gani? Hebu ni unoma gani? Wewe ni mwizi, wewe ni jambazi.
Ile siku nikifanya namna hii namna hii.
Unasema ulikuwa unasumbua.
Ulifanya nifundishe watoto tabia mbaya.
That is why you are handsome na bado wewe ni mzee lakini bado uko handsome. Unaona uko panga watoto wangu wapite karibu na wewe.
Kwa nini?
Wanaweza ona huyu mzee wa kitambo wana anafunza kitu.
Ai, niko salama.
Otherwise uko sambamba.
Niko salama, labda huko nje kunasema aje.
Ah, huko nje kuko sawa lakini niko tu sawa sawa, nimekuja nikutembelee kidogo na kamsichana.
Eh, kamchukuu yangu.
Nikakumbuka bwana mchukue ya mzee.
Kanaitwa nani?
Huyu mtoto si ni yule nilikuwa nakwambia.
Eh, naitwa nani?
Eh, unajua vizuri yangu. Mwambie jina yako.
Naitwa nani mtoto? Mtoto yangu naitwa nani? Wewe ni kama mchukuu yangu, naitwa nani mchukuu? Kagea. Oh.
Huyu mtoto vile ako ni smart na kuna jina smart. Na baba yake ni handsome.
Eh, kama wewe. Baba yake yako nayo ndugu yangu, huwezi kukataa. Huko Mwanza.
Nashukuru bwana.
Hiyo Mungu alichora kila kitu.
Sasa ndugu yangu.
Hakuna kitu Mungu alikunyima ndugu yangu.
Asante bwana, asante. Thank you for the praise.
Hata wasichana huku nje wote nilijua. Nilichukua yote.
Ni compliment ama ni compliment?
Lakini ni sawa tu, tutafanya aje?
Tunashukuru. Sasa ndugu yangu, ai, hii jamii yetu ya Mlembe hii unaiona namna gani?
Tunashukuru Mungu. Eh.
Jamii yetu ya Waluhya hii tuko sawa kweli?
Kwa nini?
Unajua jana
Ngoja niweke muziki chini.
hebu zima redio.
Muziki inaleta kelele.
Zima redio kidogo unisikize.
Eh.
Unajua
Eh.
kama hujui kutumia simu yako
Nacho ndugu yangu.
umeipata?
Hii uzee si mchezo. Nyinyi vijana mnajifanya, siku itafika.
Eh, tutazeeka, tunajua tutafika.
Mutazeeka, mutakuwa mkiona kama sisi tunafanya hivi, mnaona mnatuchekelea, lakini
Najua siwezi kupikwa kama wewe, lakini najua tutazeeka, tutakuwa sawa.
niambie ndugu yangu sasa.
Sasa nilikuwa nikwambie ndugu wangu, hii jamii ya Mlembe tuko sawa.
Eh.
Wewe unaona tunaendelea vizuri kweli?
Iko shida wapi na ulisaliwa hapa mambo yote mimi sijaiona kitu mbaya.
Eh, ni kweli, lakini jana ni kweli hata masi mambo ya mila kuna kitu inanisumbua.
Mila yetu iko mzuri, labda. Mm. Kitu gani?
Jana sasa kulikuwa na matanga.
Matanga wapi?
Hii mtaa ya kwetu tu.
Hii imetoka Nairobi.
Eh, hii mtaa ya kwetu tu, hii mtaa ya kwetu hii ilikuwa ile nilikuambia.
Eh, hii imekuja juzi.
Hii ya Nairobi. Sasa unajua ilikuwa ni jana, no, ni juzi, ilikuwa ni juzi.
Ni ya juzi ama ni ya jana? Eh. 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 Eh.
Sasa mimi nimekaa kaa tu hivi.
Yes.
Nimekuja, mimi nilijileta mwenyewe, mimi nilijitegemea.
Eh.
Nilichukua kapaso kangu nikakuja kuzika rafiki yetu nikakuona nikutembelee nirudi nyumbani.
Mhm.
Nirudi Nairobi.
Kwani ulipata kakari? Mungu ni mwema.
Nikapaso tu sijapata lakini ninaelekea.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Mungu akubariki upate kari.
Ninaelekea. Asante, nitapata.
Mm.
Nitapata.
Yes.
Sasa kulikuwa na msukosuko, kulikuwa na mambo mingi, kulikuwa na kukombana, kulikuwa na vita na maombolezi wakati huo huo.
Ehe. Ehe.
Sasa nikakaribia hapo tu karibu nijionee kwa nini naendelea.
Chunga mtoto asinyongwe na miwa.
Ako sawa, ako sawa, pole mama, pole mama.
Unaona anakula miwa.
Nikaona hii jamii yetu ya Mlembe hii tuko na shida.
Eh. Mhm. Shida gani ndugu yangu?
Yaani watu wanaomboleza, watu wametoa gari, wamesema tupeleke hii mwili wapi?
Mhm.
Nyumbani iende kufanyiwa nini?
Nyumbani.
Iende fanyiwe mazishi.
Pumzisho. Apumzisho.
Iende weko ndani ya mchanga ipumzike.
Pumzisho.
Hapo kidogo kidogo tumekaa, kuna jamaa amekuja pana ako na mabati 42.
Ehe.
Jamaa ako na sanduku za
Anaenda kujenga nyumbani. Yaani uzuri yenye napenda watu chenye napendea watu wetu wa Western ni ujanja na kukuwa na akili.
ako na sanduku saizi. Eh. Lakini hata kama yeye ndiye
Si kukaa tu maisha. If that was a good opportunity ya kupeleka vitu nyumbani.
ai, hata kama ni akili nakubali, lakini Akili ingine saa zingine wanasemanga mingi inaondoa maarifa.
Ehe, niambie. Eh.
Hiyo niliona kama haikuwa na maarifa kabisa.
Kwani?
Ya huyu jamaa haikuwa na maarifa.
Kwani gari inatembea bure, mwili inawekwa tu hapo ndani.
Jamaa amekuja. Ngoja, ngoja, ngoja. Jamaa amekuja vizuri.
Ehe.
Ameweka mabati yake ndani ya boot.
Ya buti. Eh. Mwili ikawekwa juu.
Hata nafasi ya kuweka mwili hakukuwa na keria.
Kwani walikomboa?
Gari imekuja tu ilikuwa na boot ngapi?
Si mimi niliona gari ilikuwa tu sawa na keria.
Haikuwa na ilibidi wachukue ingine. Mambo ilikuwa imekuwa moto.
Eh.
So ngoja nikwambie.
Eh.
Sasa gari haikuwa na keria ya kwanza.
Eh.
Jamaa amekuja amefix mabati yake.
Eh.
Niangalie, niangalie. Amefix mabati yake kwa boot.
Eh. Eh.
Mpaka sasa ni nafasi ya kuweka mkufu. Huyu mtu amekufa anaitwa mkufu.
Mufu.
Mufu, mufu.
Eh.
Nafasi ya kuweka mufu hakuna, ameingiza marehemu hataenda nyumbani kwa sababu mabati ya jamaa imekaa kwa boot.
Marehemu sasa. Hiyo ni makosa.
Watu wa familia kuuliza iko namna gani jamaa, oh, sasa oh, ninasema niende nimelipa gari, oh sijui nini.
Hiyo ni makosa. Eh. Eh.
Lazima uende na watu wenye maiti yao wajaenda wako nje ya gari, wewe umeingia gari umejaza familia na umelipa pesa ngapi? 2,000. Mama, unataka kwenda kucheza? Eh, kimbia kimbia ucheze.
Haya, enda ucheze na wenzako huko.
Sasa unaona papa.
Mm.
Hiyo kitu imenisumbua kichwa hii mambo. Mlembe, watu wa Mlembe kama tuko na laana na hiyo laana si takatifu.
Hapana, unajua hata Biblia inasema watu wangu wanateseka kukosa maarifa. Huyu jamaa was very right. Very right. Kwa nini? Niulize kwa nini?
Ndio unataka uniambie ni kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umesema hapo right.
Gari inabeba maiti juu na gari iko na keria kubwa.
Ndio. Ndio.
Wewe umelipa 2,000. Ukinafikiria kubeba mabati kutoka Nairobi mpaka hapa, ukienda kukomboa gari ama uende na ya barabara, unalipishwa pesa ngapi?
Na sasa ngoja sasa.
Hapa umelipwa 1,000 na gari inabeba tu watu, mabati inawekwa juu.
Sasa swali ni mkufu abaki, mabati ende kwanza achenge.
Eh. Mkufu wanabaki aje?
Watoto wa mkufu,
Unaweka chenesa namna hii sanduku, si ndio?
nakwambia mabati,
Alafu unawekelea mabati, hata mvua ikinyesha huwezi.
nakwambia gari ya kwanza iko na keria. Iko na buti peke yake, mabati imejaza buti, nafasi ya mkufu hakuna. Amekuja na familia yake.
Ile gari ya pili ilifanyika aje? Ilikuwa aje?
Mimi sijui gari ya pili ilitoka wapi. Mimi wakati niliona kuna mzuko mzuko, mimi nilienda nikaachana nao kwa sababu nilijaribu kutatua nikaona kutatokea vita.
Mm.
Nikaokoa maisha yangu, nikaenda na familia yangu, nikaenda nyumbani kuja kuweka mkufu kwa mchanga.
Sasa jamaa wa mabati alikuja ama hakukuja?
Alikuja lakini sijui alimaliza aje kwa sababu nimemwona kwa matanga.
Mm.
Lakini yote ni kazi ya Mungu. Hata wa mimi nilikuwa nataka tu nikwambie hiyo mambo imekuwa ngumu.
Mm.
Jamii ya Waluhya.
Mm.
Jamii ya Waluhya iko na shida.
Jamii iko sawa.
Mwaka machi kwani hujamaliza kunao?
Ah, wacha nipeleke nao nirudi kwanza kidogo, ngoja tu.
Mwaka machi na hiyo dust coat yako uko unanao mkuu ing'ari, mkuu imeparara.